Majukumu ya serikali, yapo majukumu ya tume ya uchaguzi na yapo majukumu ya serikali na tume kwa pamoja. Utekelezaji umeshaanza na unaendelea. Miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanyika ni uandikishaji wa wapiga kura ambao umekwishaanza na unaendelea. Ipo pia kazi ya kuchapisha na kusambaza kitabu katiba inayopendekezwa ili wananchi waweze kuisoma na kuielewa kabla ya kuipigia kura. Tayari katiba inayopendekezwa imetangazwa katika tovuti za Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, na katika tovuti ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Pia imechapishwa magazetini hadi tarehe 27 Februari mwaka huu. Vitabu 1,558,805 vilikuwa vimechapishwa na nakala 1,341,300 kusambazwa. Nakala 1,141,300 zimesambazwa kwenye mikoa 25 ya Tanzania bara na nakala 200,000 zimegawiwa Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania bara, kila kata imepewa vitabu 300. Kwa vile kata zina wastani wa vijiji 5, hii ina maana kwamba kila kijiji kimepata vitabu 60 ambavyo kwa kweli si haba. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi itatoa maelekezo kuhusu utaratibu wa kutoa elimu kwa umma. Nimeambiwa tayari asasi za kiraia 420 kwa upande wa bara na 75 kwa upande wa Zanzibar zimejiandikisha kwa ajili ya zoezi hilo. Halikadhalika, tume itatoa maelekezo kuhusu kampeni ya kura ya maoni wakati ukiwadia. Naomba watu wawe na subira na kuzingatia na kuheshimu masharti ya sheria ya kura ya maoni na kanuni zake. Tukifanya hivyo, zoezi hili muhimu na la kihistoria litatekelezwa kwa usalama na utulivu. Watu watafanya uamuzi kwa uhuru, uelewa, amani na usalama.